Hii hapa si mara ya kwanza, ni zaidi ya mara ya tatu au mara ya tano ndani ya mwaka huu 2023. Kuna kitu ambacho Zari amekuwa akikifanya kuanzia mwaka huu ulipoanza na vitu kama hivyo, lakini Watanzania hawakukipenda kabisa, na watu mbalimbali ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa Zari wamekuwa wakimsihi sana na kumwambia kwamba Zari usifanye hivyo, unakosea na vitu kama hivyo, lakini Zari amekuwa asikii kabisa. Lakini kitu ambacho kimeonekana usiku wa jana kimepelekea hasira sana kwa Watanzania pamoja na mashabiki wa Zari. Wanasema Zari sasa hivi ni kama unavuka mipaka. Unajua Zari ana watoto watano pale alipo, ana watoto wanne wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Lakini asilimia kubwa wa Tanzania, asilimia kubwa ya mashabiki wa Zari, mara ya kwanza kabisa walikuwa wanamsifia sana Zari kwa malezi mazuri sana ambayo huwa anawapatia watoto wake, kwamba ana malezi mazuri na amejitahidi sana kama single mother katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa vizuri kabisa hadi hatua ambayo wapo sasa hivi. Na sasa hivi ukitazama hawa watoto wa kiume wa Zari wakubwa kabisa, ni wamekuwa wakubwa, muda wote wanaweza kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Lakini kuna hii video ambayo imeonekana kupitia Instagram na Snapchat ya Zari the Boss Lady, na mbaya zaidi ameposti Zari mwenyewe. Hii video inaonyesha Zari akiwa club, of course, akiwa club, na pembeni pale tunamuona mtoto wake, na mtoto wake alikuwa anavuta shisha. Unajua shisha kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya watu wanatafsiri kama ni ishara ya uhuni na ni jambo ambalo si zuri kumuona mtoto wako anavuta shisha mbele yako. Na kisheria hapa Tanzania shisha inaelekea kuwa marufuku hivi karibuni, na sidhani kama tayari ni marufuku, sijajua vizuri kuhusiana na haya mambo. Lakini moja kwa moja kupitia Instagram watu wengi wamemkanya Zari na kumwambia kwamba Zari, tabia hii si nzuri, kumwona mtoto wako ambaye yuko chini ya miaka 20, hata kama ana miaka zaidi ya 20, na kumwona mtoto huyu anavuta shisha mbele yako si jambo zuri. Hiyo ni kama anakuwa amekosa heshima kuvuta shisha mbele ya mamake mzazi. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanamsihi Zari. Lakini pia ukiachana na hivyo, wanasema je, watoto wa Diamond Platnumz itakuwaje, malezi yao yatakuwaje? Kwa sababu sasa hivi watoto hawa bado ni wadogo. Nillan ana miaka 5 pale alipo, hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo huenda atakuwa anaviangalia na anaviiga kutoka kwa kaka zake na vitu kama hivyo, baadaye akaanza kuiga na akaanza kufanya hayo mambo ya shisha. Unajua issue za shisha hizi, anaweza akaanza shisha, baadaye atavuta bangi na baadaye ataenda mbali zaidi. Hivyo watu wengi wanasema Zari, wewe ni mama na una umri wa miaka 40 hapo ulipo, hivyo jitahidi sana katika kuhakikisha kwamba watoto wako wanakulia malezi bora kabisa. Hivyo watu hawajapendezwa na hii video inayomuonyesha Zari akiwa na mtoto wake klabu na mtoto wake akiwa anapuliza shisha na vitu kama hivyo. Sijajua ni radha gani ambayo wanaipata hapa, lakini asilimia kubwa ya watu wanaofanya hivi ni kama wanafanya kwa fashion au ndo ujanja na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini, utaniandikia komenti yako kuhusiana na haya malezi ya Zari. Unahisi kweli hapa Zari anakosea au unahisi ni jambo la kawaida tu na ni sawa kumuona mtoto wako anavuta shisha mbele yako? Tukutane kwa pamoja, andika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hans David HD. Nikushukuru na nikutakia siku njema ise.